Je, upi mkakati wa serikali kuimarisha huduma za usuluhishwa kwa migogoro ya ndoa na matumizi ya watoto?
Na masuala ya sheria amepewa mamlaka ya kuanzisha mabaraza ya usuluhishi wa ndoa katika kila kata au sehemu nyingine yote atakayoona inafaa. Aidha, mabaraza hayo yameanzishwa na yanafanya kazi katika kata zote nchini. Vilevile, kifungu cha 101 cha sheria ya ndoa sura ya 29, mgogoro wote wa ndoa lazima upitie katika hatua za usuluhishi kabla ya kuwasilishwa mahakamani. Mheshimiwa Mwenyekiti, mabaraza hayo yana mamlaka ya kusuluhisha migogoro ya ndoa ikiwemo matunzo ya watoto. Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Shukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa majibu mazuri ya serikali, lakini nilikuwa nataka kupata ufahamu ni lini sasa serikali itafanya maboresho ya sheria hii, maana gharama za maisha zimepanda na kiwango kilichokuwa kinatolewa zamani ni kidogo sana, hakiwezi kukidhi matumizi ya watoto. Swali la pili, je, nini kauli ya serikali kwa wale ambao wanashindwa kutekeleza yale majukumu ambayo wamekubaliana kwenye vile vikao vya usuluhishi na kusababisha watoto kupata shida? Asante Mwenyekiti.
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru Mheshimiwa Maleko kwa namna alivyofuatilia swala hili. Ameshawasiliana na waziri wangu na mimi mwenyewe kwa nyakati tofauti. Niseme tu kwamba kuhusu uboreshaji wa sheria ya ndoa ambayo masuala ya fidia kwa watoto hawa, matunzo ya watoto imegusiwa. Ni kweli sheria yenyewe ni ya mwaka 1971, hivyo viwango vilivyowekwa wakati ule huenda kweli kwa sasa vikawa vimepitwa na wakati. Nadhani tuichukue pendekezo la Mheshimiwa mbunge, tuielekeze Tume ya Marekebisho ya Sheria katika maboresho ya sheria ya ndoa wanayoshughulikia sasa hivi wazingatie na viwango hivi ili viende na wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu asiyetekeleza maelekezo au makubaliano yaliyofikia kwenye vikao vya usuluhishi, maelekezo yetu ni kwamba mwananchi atakayeona halitekelezwi anaruhusiwa sasa kwenda kwenye mahakama, kwa sababu mahakama ndio chombo chenye dhamana ya kutenga viwango vinavyopasa kutolewa kwa ajili ya matunzo ya watoto. Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Tunaendelea na swali la Mheshimiwa Abubakar Damian Asenga, mbunge wa Kilombero.
Mheshimiwa Abubakari Damian Asenga anauliza, je, serikali inaona bado kuna umuhimu wa sheria ya plea bargaining?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ifanya marekebisho ya sheria mwenendo wa mashauri ya jinai sura ya 20 kwa kuongeza vifungu vya 194A, 194B na 194C kwa kuanzisha utaratibu wa kukiri makosa kwa makubaliano maalum kati ya mshtakiwa na serikali, ikiwa na lengo la kupunguza muda wa upelelezi na usikilizwaji wa mashauri, kupunguza mrundikano wa mahabusu, kuwezesha kubaini namna uhalifu ulivyotendeka pamoja na kubaini mitandao ya kihalifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tangu kuanza kwa utaratibu huu mwaka 2019 hadi Juni 2023, jumla ya mashauri 423 yamemalizika kwa utaratibu wa plea bargaining ambayo yalihusisha watuhumiwa 1040. Kiasi cha shilingi bilioni 54 milioni 643 laki 730 elfu na 80 na senti 13 zilirudishwa serikalini kupitia utaratibu huu na shilingi bilioni 2 milioni 83 laki 384 elfu 927 na senti 70 zilirudishwa kwa wahanga wa uhalifu. Kutokana na faida hizo, serikali bado inaona umuhimu wa kuwa na utaratibu huu wa kisheria katika mashauri ya jinai.
Mheshimiwa Abdallah Chaurembo.
Kwanza nishukuru serikali kwa majibu mazuri na niwapongeze wabunge wote waliopitisha sheria hii. Swali langu ni kwamba kwa kuwa kumekuwa na malalamiko mengi tokea utekelezaji wa sheria hii kuanza, je, serikali haioni ipo haja ya kufanya tafiti na kubaini changamoto zinazotokana na utekelezaji wa sheria hii?
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria yenyewe imetungwa mwaka 2019, mpaka leo ni miaka mitano tu. Hata hivyo, tunapokea maoni ya Mheshimiwa mbunge kwa msingi wa madai ya kuwepo kwa malalamiko ili Tume ya Marekebisho ya Sheria iweze kuangalia kama kuna maeneo yanahitaji kuboreshwa yaweze kuboreshwa ili kukidhi haja. Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu, nataka kuongezea. Karibu Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nipongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake na Mheshimiwa Chaurembo kwa swali lake. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu aliyotoa Mheshimiwa Naibu Waziri, Ningependa tu kumfahamisha Mheshimiwa mbunge kwamba swala analoliulizia ni kati ya yale ambayo yanafanyiwa kazi na tume, yalifanyiwa kazi na Tume ya Rais kuhusu maboresho ya haki jinai, na kwa sasa linatengenezewa mikakati kupitia kamati inayoendelea kufanya kazi. Lakini pia ni vizuri akaelewa kwamba changamoto zile za awali kabisa zimeshatatuliwa baada ya Mheshimiwa Jaji Mkuu kutoa kanuni za ushughulikiaji wa mashauri yanayoisha kwa njia ya kukiri, pamoja na mkurugenzi wa mashtaka kutoa miongozo ya kuongoza waendesha mashtaka na wapelelezi namna ya kushughulikia hivi. Kwa hiyo mengine yanaendelea kuibuka yataendelea kuangukia kwenye mkondo unaoendelea kufanyiwa kazi na serikali. Asante.
Nakushukuru sana Mwanasheria Mkuu na pia Naibu Waziri Katiba na Sheria kwa majibu hayo, Waheshimiwa Wabunge.
KM Online TV.